Amen. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru kwa ajili ya neema yako ya kipekee. Asante kwa ajili ya wakati na muda ambao umeufanya Bwana kwa ajili ya watoto wako sisi kujumuika tena hapa madhabahuni kwa ajili ya kulishukuru jina lako, kushukuru namna ambavyo umetusaidia hata tumekamilisha ratiba ya mfungo kwa siku ya leo. Masaa 12 umetutia nguvu, umetuwezesha, umetusaidia pamoja na changamoto mbalimbali, vishawishi mbalimbali vya uovu, lakini neema yako imekuwa kubwa kuliko, na hata sasa tumekamilisha salama. Katika jina lako takatifu, asante kwa ajili ya ratiba ambayo inaendelea katika maombi yetu, ninaikabidhi mikononi mwako. Asante kwa ajili ya umoja wetu, maana Jehova unakwenda kutenda sawa sawa na mkono wako wenye nguvu. Katika jina lipitalo majina yote naomba na kushukuru. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana, mtu wa Mungu, mshirika wa madhabahu ya siri za Biblia. Namshukuru sana Mungu kwa sababu amekuwa mwaminifu, ametusaidia, ametuvusha salama. Haikuwa rahisi, niliwahi kukwambia kila tunapotangaza ratiba kama hizi, adui huwa anainua sababu za wewe kukwama, kutokuendelea mbele, kutokuendelea kufanikisha jambo ambalo umekusudia kulifanya kila tunapotangaza. Kwa hiyo tunapoona tumekamilisha salama hivi, tuna kila sababu ya kurudisha shukrani, sifa na utukufu kwa Mungu aliyetuwezesha, kwa sababu ni yeye ametuwezesha kiukweli. Kwa akili zetu tusingeweza. Ni mara ngapi unaweza ukashinda njaa kabisa na wala hausikii udhaifu wa aina yoyote, lakini unapotangaza mfungo tu unajikuta asubuhi tu unasikia njaa. Kuna dalili ambazo zinakupelekea kukushawishi ule uweze kuendelea, sijui kutokana na kazi na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo ni hila za adui, ni hila na mipango ya adui. Bwana Yesu asifiwe sana. Mara ngapi umekuwa ukitumia muda mrefu sana kuangalia tamthilia, series, movies, vitu mbalimbali kwenye TV ama kuchezea simu yako mpaka usiku unaenda sana, unafika hata saa 6, saa 7 unaendelea. Lakini unaposhika Biblia kuisoma, jaribu kucheck unatumia muda gani. Unajikuta dakika 15, dakika 10, hazizidi nusu saa, umeshaanza kusinzia, umechoka. Lakini kwenye movie unaweza ukakata masaa mawili matatu. Sijui kama unaelewa vizuri. Unaweza ukaamka usiku kwa ajili ya ratiba zingine. Unaweza ukaamka mapema kabisa kwa ajili ya kujiandaa kama una safari. Lakini kuamka usiku labda saa 9, saa 10, saa 8 kwa ajili ya maombi imekuwa ni changamoto. Shetani anajua kwamba hapo ndo eneo la kufanikiwa kwako. Kwa hiyo akikuruhusu tu uamke, akikuruhusu tu usome neno, akikuruhusu tu ufunge, basi utakuwa umetoka mikononi mwake. Kwa anajikuta anaendelea kukuzuia, na kwa bahati mbaya sana fahamu za wengi zimefungwa hapo. Unajikuta na wewe unaridhika na hali ulionayo. Ni kitu kibaya sana, ni kitu kibaya sana. Mungu akusaidie. Haya ni maarifa ya kimungu kupitia madhabahu ya siri za Biblia, na mimi naitwa Innocent Mashauri. Maombi yetu kwa siku ya leo tunavyokamilisha hivi ilikuwa ni kuomba juu ya roho zote za aibu ambazo adui amezipanda kwenye maisha yetu, kwenye areas mbalimbali, maeneo mbalimbali ya maisha yetu. Kumekuwa kuna hali za kupandikizwa kwa aibu, tuje tuaibike mbele ya safari, tuaibike, tupate aibu, tuadhirike, sijui unaelewa, tupate madhara ambayo yatatukosesha nguvu ya kuendelea mbele. Lakini Mungu ni mwaminifu, na ndio maana akaachilia mfungo wa siku hii ya Ijumaa kwa ajili ya kuliombea jambo hili ili yeye aweze kupata kibali cha kulitoa. Yaani tusipoomba hawezi kulitoa. Na anasema ombeni nanyi mtapewa. Kwa hiyo ilibidi lazima tuombe. Kwa hiyo tunavyoomba hivi ndo tunaondoa hizi roho za aibu ambazo shetani amezipanda kwenye maisha yetu, kwenye familia zetu, kwenye kazi, kwenye biashara na maeneo mengi. Iko mistari ambayo nitakushirikisha na tutaisoma pamoja hapa madhabahuni, lakini kuna aibu nyingi sana ambazo zimepandwa kwenye maisha ya watu ili uaibike. Hilo ndo lengo la adui, ili uonekane haufai kwenye jamii yako. Kuna aibu imepandwa kwenye kazi yako, kazini kwako, ili uonekane haufai kwenye hilo eneo ambalo upo. Sijui kama unaelewa, yani kuna mtego fulani wa aibu umepandwa ije ionekane kabisa kwamba hii kazi haukuiweza, hauwezi, haustahili, haufiti kwenye hilo eneo. Kuna kitu kinatengenezwa, kuna kitu kinatengenezwa kwenye ndoa yako ionekane haustahili. Kuna kitu kinatengenezwa eneo fulani la maisha yako uonekane haufai kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili tu udharaulike, ili tu udharaulike. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna aibu imetengenezwa ya wewe kufilisika. Kuna aibu imetengenezwa ya wewe kuachana, labda ni kwenye mahusiano yako. Kuna aibu imetengenezwa ya wewe kuumwa afya yako. Kuna aibu imetengenezwa wewe kutokupata uzao, kutokupata familia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna aibu imetengenezwa ya wewe kuandamwa na madeni. Yaani kuna madeni ambayo yanakuja kwenye maisha yako, halafu utashindwa au ushindwe kuyalipa, halafu uaibike. Ndio kitu ambacho tu shetani anakitaka kwenye maisha yako.
Ukiaibika basi itakuwa rahisi sana yeye kukuvunja moyo na tumaini lako kupotea, na hapo atakuwa amekutawala tayari. Kuna aibu zinatengenezwa ufeli kwenye masomo yako, labda ni swala la kukosa kazi, mpaka watu mtaani wanaanza kukusema, nyumbani wanaanza kukusema, umesoma sawa, vipi kuhusu kazi? Umekuwa ukihangaika hapa na pale. Kuna aibu inatengenezwa. Nisikilize vizuri, aidha ni kuachishwa kazi, kuna aibu inatengenezwa. Aidha ni misiba, kuna nguzo zako ambazo huenda zikaanguka, ambazo labda ulikuwa unazitegemea ili uje uaibike. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo hii kuna watu ambao ni yatima, leo hii kuna wajane, kwa lengo la kuaibishwa. Adui alikuwa anataka, kuna namna, kuna baadhi ya watu hayo matukio yamewatokea ili adui aaibishe maisha yao. Labda mtoto ndo alikuwa anamtegemea baba, alikuwa anamtegemea mama, halafu baba na mama hawapo tena duniani. Jaribu kucheck mwendelezo wa maisha ya huyu mtoto, jaribu kuangalia. Wengi sana, wengi sana wataingia mitaani, wengi sana wataingia kwa ombaomba, wengi sana wataingia kwenye shida ya maisha kwa ujumla. Wachache tu wanaweza wakapata msaada kutoka kwa watu wengine, Wasamaria wema, labda ni familia, labda ni ndugu, lakini wengine wote jaribu kucheck mwendelezo wa maisha yao. Adui anatengeneza aibu, aibu kwa watoto, anaondoa wazazi. Bwana Yesu asifiwe. Aibu, adui anatengeneza aibu kwa wazazi, kwa kuondoa wale watoto ambao walikuwa ni tegemezi, walikuwa wanawategemea kwenye maisha yao. Sijui kama unaelewa vizuri. Mungu atusaidie sana hapo. Kuna vitu vingi sana adui amekuwa akivitengeneza, akivipanda kwa ajili ya kutengeneza ama kuweka aibu kwenye maisha yetu. Nilikusomea kitabu cha Sefania 3 mstari wa 19. Naomba pia nikupitishe tena tuweze kuona, na kuna baadhi ya mistari mingine nitakusomea. Neno la Mungu linasema, tazama wakati huo nitawapatiliza watu wote waliokutesa, nami nitamponya yeye achechemeaye, nami nitamkusanya yeye aliyefukuzwa, nami nitawafanya kuwa sifa na jina hawa ambao fedheha yao ilikuwa katika dunia yote. Hii ndo ahadi ya Mungu ambayo amenituma niitamke mbele ya maisha yako. Mungu anakwenda kukukumbuka. Mungu anakwenda kukukusanya wewe ambaye ulitawanyika, haukupata nafasi ya kuwa na tumaini, wewe ambaye ulitengenezewa aibu. Mungu anakwenda kutengeneza sifa na jina lako. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukisoma pamoja kitabu cha Isaya 54 mstari wa 17, kuna kitu nataka nikushirikishe pia hapa. Isaya 54 mstari wa 17. Neno la Mungu linasema, kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa, na kila ulimi utakaoinuka juu yako katika hukumu utauhukumu kuwa mkosa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna silaha itakayofanyika juu yako. Huku kutengenezewa aibu ni silaha tu ambazo adui anazipanga kwa ajili ya kukuaibisha kwenye maisha yako, uonekane kwamba wewe haujafanikiwa. Unapokutana na wanafunzi wenzako ambao labda wamewahi kusoma kipindi cha nyuma, halafu ukicheki wao wamefanikiwa, wao wamejenga, wao wana maendeleo mazuri, wana biashara, wana kazi nzuri, halafu we hauna, jaribu kucheck ile aibu ambayo shetani sasa anaipanda ndani yako, anaipanda ndani yako. Unaanza kujiona inferior, unaanza kujiona wewe haufai, unaanza kujipa udogo, unaanza kujiona haustahili. Hiko ndo kitu ambacho shetani anakitaka kwenye maisha yako. Nisaidie kuelewa hiki kitu ambacho ninakifundisha madhabahuni. Bwana Yesu asifiwe sana, mtu wa Mungu. Tunakwenda kukataa hii hali. Hii sio hali ya kawaida, na tunakwenda kuitumia damu ya Yesu kwa ajili ya kufuta aibu zote, aibu zote ambazo shetani amezipanda kwenye maisha yetu, amepanda kwenye familia zetu. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Isaya 61 mstari wa kwanza mpaka wa 3, naomba nikusomee hili neno alafu tuingie kwenye maombi. Biblia inasema, Roho wa Bwana Mungu yu juu yangu, kwa sababu Bwana amenitia mafuta ni wahubiri wanyenyekevu habari njema. Amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo, kuwatangazia mateka uhuru wao, na hao waliofungwa habari za kufunguliwa kwao, kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa na siku ya kisasi cha Mungu wetu, kuwafariji wote waliao. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hili ni neno la Mungu na linaniruhusu mimi kuingia kwenye maombi kwa ajili ya kukuombea na kutamka ahadi zote ambazo Bwana ameahidi kuzitenda kwenye maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilikwambia tutatumia damu ya Yesu kwa ajili ya kufuta aibu zote ambazo shetani amezipanda kwenye maisha yetu. Jiandae katika maombi.
Hakuna tatizo kuu Bwana hawezi,
Baba, katika jina la Yesu Kristo ninasema asante tena kwa ajili ya neema yako. Asante kwa ajili ya ruhusa ambayo umeiruhusu watoto wako tushirikiane pamoja hapa madhabahuni, tuungane pamoja. Unasema wawili watatu wanapokutana kwa jina langu nipo katikati yao. Asante kwa ajili ya uwepo wako ambao Bwana hatuhitaji kuutafuta. Ni uwepo ambao tayari umeshauonyesha katikati yetu Jehova. Ni uwepo ambao tayari umeshaudhihirisha, Mfalme wa amani, maana Roho wako yuko juu yetu, na kwa maelekezo ambayo ameendelea kuyaelekeza kwa nini cha kufanya katika maombi haya, tunashukuru jina lako takatifu Jehova Mfalme. Asante Bwana kwa ajili ya ruhusa hii ya maombi, kwa ajili ya kwenda kuharibu mipango yote ya adui ambayo amepanga na kuleta aibu kwenye maisha yetu. Baba, katika jina la Yesu, nasi tunakwenda kutumia damu yako iliyomwagika msalabani. Tunafahamu ni damu ambayo ina ukombozi, tunafahamu ni damu ambayo ina ushindi, tunafahamu ni damu ambayo ina kibali, tunafahamu ni damu ambayo ina uwezo wa kufungua vifungo vyote vya adui ambavyo amefunga kwenye maisha yetu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, damu yako na ikanene mema juu ya familia hii, damu yako na ikanene mema juu ya mama huyu, damu yako na ikanene mema juu ya baba huyu, damu yako na ikanene mema juu ya kijana, nazungumza na binti huyu, damu yako na ikanene mema Jehova, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Maana kwa kupigwa kwako sisi tumepona. Natamka uponyaji Bwana juu ya maeneo yote ambayo adui alitengeneza kwa ajili ya kuleta uharibifu wa aibu kwenye maisha yetu, katika jina la Yesu Kristo. Labda kulitengenezwa uharibifu wa mtu huyu kufilisika. Baba, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu ninafuta aibu ya kufilisika. Kwa damu ya Yesu ninafuta aibu ya kuachana. Kwa damu ya Yesu ninafuta aibu ya kufiwa. Kwa damu ya Yesu ninafuta aibu ya kutoingia kwenye mahusiano sahihi. Kwa damu ya Yesu ninafuta aibu ya kutokupata uzao. Kwa damu ya Yesu ninafuta aibu ya madeni, roho za madeni. Kwa damu ya Yesu ninafuta aibu zote ambazo shetani amezipanda kwenye maisha yetu, amepanda kwenye familia. Kwa damu ya Yesu ninafuta aibu ya kuachishwa kazi. Kwa damu ya Yesu ninafuta mipango yote ya adui ambayo amepanga kwa ajili ya kuleta aibu, haribifu na aibu, katika jina la Yesu. Nasi tunatumia damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu inaondoa aibu zote, aibu zote katika jina la Yesu. Aibu ya kutokupata kazi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Aibu ya kufeli kwenye masomo katika jina la Yesu. Tunaharibu hiyo mikakati ya adui katika jina lipitalo majina yote. Tuseme nini Bwana juu ya mahusiano yaliyopangwa kuharibika? Adui amepanga mabaya kwenye haya mahusiano. Adui amepanga mabaya kwenye hii ndoa. Adui amepanga mabaya na kuleta aibu. Baba, katika jina la Yesu, ninaitumia damu yako iliyomwagika msalabani. Ninaitumia damu yako iliyomwagika kipindi unateswa kwa ajili ya maisha yetu. Hii ndo damu ambayo inakwenda kutengeneza ndoa hii. Ndo damu ambayo inakwenda kutengeneza mahusiano haya. Ndo damu ambayo inakwenda kuimarisha biashara hii. Ndo damu ambayo inakwenda kuimarisha kazi ya mtu huyu. Tuseme nini Jehova juu ya roho za madeni ambazo zimeendelea kutesa watu wengi, ili waaibike, ili vitu vyao viuzwe, vipigwe mnada, ili waadhirike? Baba, katika jina la Yesu Kristo, damu yako Yesu na ikalete ukombozi. Damu yako Yesu na ikalete ukombozi kwa jina la Yesu Kristo. Hakuna aibu ambayo itampata mtoto yoyote katika madhabahu hii. Hakuna aibu yoyote ambayo itampata mama katika madhabahu hii. Hakuna aibu itakayompata huyu baba katika madhabahu hii. Hakuna aibu itakayompata mtu yoyote kwenye hii madhabahu katika jina la Yesu. Na usiruhusu chochote ambacho adui amekipanda kwenye maisha yetu ili kiweze kutimia katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante Bwana Yesu kwa sababu ni mwema. Asante kwa sababu umetenda. Na hakuna silaha yoyote ambayo adui atasimama nayo kwa ajili ya kutudhuru, kwa ajili ya kutupiga, kutuangamiza na kuleta aibu kwenye maisha yetu ambayo itafanikiwa. Zaidi sana, achilia neema yako Bwana. Badala ya aibu walizokusudia kwenye maisha yetu, Jehova, na ukatengeneze heshima, na ukatengeneze heshima. Walikusudia kuanguka, Bwana ukatuheshimishe kwa kutuinua. Walikusudia ndoa kuvunjika, Bwana ukazidi kuweka ndoa hii pamoja. Walikusudia mahusiano kuharibika, Bwana ukaimarisha haya mahusiano. Walikusudia biashara kupata hasara, Bwana ukaiinue zaidi biashara hii. Walikusudia mtu huyu afukuzwe kazi, Bwana na ukampe heshima kazini kwake. Chochote kibaya alichokikusudia, Bwana na ukatengeneze heshima katika jina la Yesu Kristo. Ninatamka kama mtumishi wako madhabahuni. Asante kwa sababu umetenda. Asante kwa sababu umefanya. Neno lako linasema yote tuyaombayo tuamini yametokea na yamekuwa yetu, nasi tunayamiliki katika jina la Yesu Kristo imekuwa. Amen.